Semaji, kuna timu kesho inaondoka na kwenda iliyopo mji mkuu wa Tanzania, jiji kuu yani iliyopo Ikulu, na maanisha Young Africans. Wanakwenda kuchanga karata yao dhidi ya Dodoma Jiji walimazabibu pale wa Masudi Rambo na Juma. Una lolote la kuzungumza hapa?
Hainihusu, ni mechi yao, ni mchezo wao. Mimi nina concentrate na Simba, ninahangaika na Simba yangu.
Ila una dua wewe.
Leo tumemnyoa mtu hapa Kagera, tunamsubiri Pamba Football Club naye tuje tumalizane naye, tuelekee hatua inayofuata. Lakini pasina kuwa mnafiki niseme tu kwamba tunawaombea mabaya, alisema Pandesele, adui mwombee njaa.
Msemaji, labda ile kauli kwamba wamekata pumzi, wamekata moto, ni kuna ukweli wote kwamba wamekata moto?
Uzuri mpira ni mchezo wa hadharani na nyinyi wenyewe mnawaona wanacheza cheza tu hivi sasa. Hawajulikani wako magharibi ama mashariki, mpira unatoka mbele unarudi nyuma hivyo hivyo. Wamekata pumzi, wamekata moto, wanasuasua, wanalegalega, wapo wapo tu, ahera hawapo, duniani hawapo. Na wakati huo mnyama amefungulia moto wa gesi, anakuja kwa kasi kweli kweli. Zimesalia points 8. Tunasema ya kwamba hizi 8 tunakwenda kutoa na damu. Wamekata pumzi wakati mnyama ndio kwanza moto umewaka.
Semaji, umekuwa na siri sana kwetu sisi, kila siku unatuibia siri. Safari hii kuna siri gani huku kwenye kuelekea kuwa mabingwa nyinyi?
Siri ndio huo ubingwa wenyewe huo.
Nyinyi ndio mabingwa?
Bado kiuhalisia alibaki point ngapi?
Nane.
8. Maana walikuwa wanatembea na calculator kila siku, zimebaki 13. Sasa hivi watuambie zimebaki ngapi? Zimebaki 8. Zimebaki 8 na sisi tunaendelea kuwapumulia. Kama walidhani tumekata tamaa, kama walidhani tumesha give up, tuwaambie tu kwamba ndio kwanza moto umewaka, na kadri Simba siku inavyozidi kwenda, Simba tunazidi kuwasha moto, nazidi kuimarika. Tuwaambie wazi tu kwamba tusiwafiche, ubingwa tunautaka, wakae mkao wa kula. Kama walijisahau, kama walishaanza kushangilia, kama walishaanza kuandaa suti za kupokea ubingwa, wamstopishe fundi wao. Mnyama anakuja na anautaka ubingwa. Tunawaambia wazi kabisa, tunautaka ubingwa.
Msemaji, nimezungumza na Kadugu na amesema waache kupayuka, kwamba kujiita mabingwa huko ni kupayuka. Wewe unaweza kuwashauri kitu gani kutokana na mnajibizana hapa na pale wewe na Bumbuli?
Amesema Kaduguda, kiongozi wangu, waache kupayuka, yuko sawa sawa, waache kupayuka, tuendelee kuumizana uwanjani.
Kwa hiyo ndoto ya ubingwa ipo.
Sio ndoto, ukisema ndoto manake tumelala. Sema malengo. Malengo ya ubingwa Bwana Israel, ni kueleze tu kwamba yako wazi kweli kweli. Na tunapata matumaini ya kufukuzia ubingwa kwa sababu mpinzani wetu ameshakata pumzi. Mpinzani wetu amerudi kwenye maisha yake ya kawaida. Mpinzani wetu amerejea, anarejea kwa kasi katika eneo lake la siku zote, nafasi ya pili. Kwa sisi tunaendelea kupambana, tunaendelea kupushi na tunaamini kabisa kwa dua na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa malengo na nguvu tuliyokuwa nayo, ubingwa ni moja kati ya malengo yetu msimu huu.
Unaamini kwamba ataendelea kudondosha pointi mpaka nyie mnakuwa mabingwa?
Nikimwangalia simuoni kama ana nafuu. Kila siku anaongezewa mipira ya pumu ile mgonjwa akiwa yani anahamishwa tu wodini, ametolewa Mwaisela, sasa hivi yuko ICU. Kwa hiyo inanipa matumaini ya kwamba huyu atakufa muda wote ule. Kwa hiyo na sisi kwa kufahamu kwamba anasuasua, tunampelekea pumzi kweli kweli, tunampelekea pressure kweli kweli, na tunamwambia mabaya kweli kweli, na tunaamini kwa sababu wachezaji wao hawana maturity, sijui unanielewa, pressure imewaingia. Simba katika nyakati ambazo tumepitia tunaacha points 10 na ngapi, lakini nyota wetu walitulia wakaamini kwamba hata tukikosa ubingwa no sweat, ndo mpira. Kwa hiyo tukatulia, tukakaa kwenye mstari wetu, tofauti na watu wengine tayari walishaanza ubingwa ubingwa ubingwa. Si muona kama juzi Muona kama juzi, muona boli wanawaza ubingwa sweet nini nini nini. Simba tumetulia, tunatafuta ubingwa na insha Allah labda isiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na yeyote ambaye alitufunga ama alipata sare na sisi raundi ya kwanza, raundi ya pili atakiona cha mtemakuni.
Hicho hicho.
Sisi Simba Tunanongwa, tuna hasira, ukitufunga lazima tukulipizie. Hatukubali sisi kufungwa mara mbili ama kutoka sare na mtu mara mbili. Ni Yanga Afrika peke yake ndio kabati sare mara mbili msimu huu, na ndio maana tunamtaka kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.